Yo guys, welcome back to my YouTube channel. It's a boy Zand. Cheki majamaa, ukitaka Yasmin akufollow ni rahisi sana juu. Hii kitu nilikuwa nafikiria, nilitaka kutoa video kuhusu Yasmin kunifollow, but ilikuwa hard. Sasa kitu nilibidi nifanye, niliingia IG yangu, nikatafuta maselebu. Unajua kuna vile unaweza fanya searching ikupostie watu wenye wako na followers wengi wamekufollow. Mimi nikaingia IG yangu nika follow wasee, nikaanza kufanya ranking, ikaniletea number one, my number one follower ako na 188K followers. Nikaweka kwa story yangu ya IG nikisema, "Yasmin, imebaki wewe." Nikamtag @YasminSaid juu nilijua ukimtext obviously haina haja kuchoche bro ama sis. Hakuna siku Yasmin atakuja akutext akuambia ati hey, hi tu. Ni ngumu cheki, unless uko ni biashara na uanze na something good ndio ikuwa attractive, yani akuje. Mi nikatag yeye manzi, nikamwambia, "Please follow me," nini nini. Yasmin, that girl bana, hakunienga mara ya kwanza, mara mbili, mara tatu, nimeweka 188K followers, 96K, 54K, bado. Ya mwisho hiyo ilikuwa saa 3 ya usiku, nikacheki, ah, wacha mimi nipige hapa, nika screenshot, nikasema wacha tu niweke hii ni ya mwisho na I give up. Asipo afollow ni sawa, mi sina issue na yeye, aamue asiamue. Nikapiga hapo screenshot, nikaeka @Yasmin, please somebody tell her to follow me, somebody tell her, anybody who knows her, tell her to follow me please, nini nini. Kuwekaeka hiyo vitu vitu tu hivi IG. Kukakaa kiasi, mi niko hapo na chat na mabeshte, nikaanza kutag kama mwenye sitaibadiza @YasminSaid, please follow me, Yasmin, where are you, where are you, Yasmin Said. Kumbe nikafanya blunder, niko naendea spam account ndo niko na tag. Nikaona yani all the effort nimeweka mchana, over 26 stories nimepost, ikabidi nianze upya kusaka tena Yasmin tena, nikaanza upya kabisa, nikaeka "Yasmin Said, please follow me, please, please follow me." Nikaanza angalia profile yake ni Yas, hiyo ya Yas. Ah, sasa nikajijaza, nikaka "Yasmin Said, please follow me" ya 188K, nikaeka ilikuwa kadhaa 188K, 96K, 54K wote. Ah, mimi sasa naye nikaingia DMs, nikatafuta kina Diamond, Rayvanny au majamaa, yani mimi nenda tu, yani ile kubahatisha tu, "Can I post your next song?" Naandika hivyo nikijikata, but nikasema after 2 weeks kama nitapata reply yoyote I will update you manze. Nikaka tu "Diamond, hi, can I post your next song in my Insta, my YouTube I mean." Ah, jamaa kwa hii reply ni jana, but let me say after one week vile kama atakuwa ameni reply, but it's okay. Sasa kitu yenye na mimi naweza sema majamaa, sasa kuweka hivyo Yasmin, nikatag real account, "Yasmin, please follow me, please follow me, Yasmin, please follow me." Nikakaa hivi, nikaingia Vanessa. Huyu Vanessa ni mfollow ni msumbue ama nisimsumbue? Nikasema the humbled person sana, mi najua atakuwa humble na anaweza ni follow, ni hata tu nikibeg sana atanifollow. Nilifikiria Yasmin wa kwanza, nikasema acha nifanye Yasmin ya kwanza, ikiivana Vanessa, please subscribe kama bado. Next nawaletea one and only Fally ama Vanessa, Fally ama Vanessa. Subscribe uone vile ndawaambia process ukitaka kufollow na Fally. Sasa yangu mi sasa si nikaenda hivyo nikasearch Vanessa, kuangalia Vanessa, nikaona Vanessa hapana, acha huyu ako na followers wengi, acha niende Yasmin, huyu mi najua atanilenga vile. Nikatag mara tatu, Yasmin ndio hiyo bado, Yasmin bado ani reply. "Yasmin Said, please reply me please." Naandika niandika naandika naeka stories ma screenshot. Ya mwisho nikasema this is the last chance I'm doing this. Nikaeka tu hapo "Yasmin Said, it is my dream you to follow me on my Instagram." Wacha acha hata ndawapostia hapa kando, mtaona vitu nilikuwa nasema. Ndaeka hapa kando tu, mtakuwa mnaziona vitu nilikuwa. "It is my dream you to follow me. Please follow me, Yasmin." Nikaeka, mi nikajipea shughuli yangu. No sooner I did think that I had finished than Acha ndawawekea kwa screen kama mnaweza ona. Mnaweza ona hapo 96K. Nilipost ya 96K, Yasmin please follow me kwa my Instagram, alafu nikachukua hiyo account nikakuja Yasmin ona haki, kama mnaweza ona. Unaona Yasmin ona haki, imebaki wewe. Nikaweka kidogo kidogo ndio 18K, 188. Ndawekea kwa screen kando, msi struggle kuiona vile. Alafu ukikuja hapa Yasmin Said mwenyewe 300, it will be a dream come true. Ndawekea ndo muisome hapa clearly, but now you can't see it clearly. Ndakuwekea tu hapa kwa screen kando ndo uione clearly, but it's okay. But ukikuja kucheki iko sawa. After kuweka hiyo picha ya Yasmin yenye ona, angalia hapa, soma yenye iko hapa, yenye iko hapa hii. Baada ya kuweka hii 55 seconds later, hapa angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa juu hapa, 55 seconds hapa juu hapa, angalia hii hapo, Yasmin akanifollow 55 seconds baada ya kuweka. Nilimsumbua mpaka hadi akaamua kunifollow mwenyewe. Siku believe at first, but ikabidi ni confirm la asubuhi ngapi. Angalieni screen record ndawekea hapa. Isho nini ikiisha ndawekea screen record muone vile nili confirm, but it's okay, I'm very happy. Nikiingia ni account yangu hapa hivi Xander Gaitho. Ukikuja Xander Gaitho followers wangu from the top, huyu siko hapa kwa advertise what hapa Yasmin Said, Yasmin Said, click Yasmin Said 360 followers. Imagine alikuwa na 215 akanifollow, hao wengine ni bon following, amenifollow Xander Gaitho, and that's how Yasmin alinifollow. In short, ka hujaelewa, ingia Instagram yangu @XanderGaitho, hata mumeiona tu hapa @XanderGaitho clearly, Xander Gaitho unaweza iona hapa clear, Xander Gaitho ndio hiyo hapo, ama ndaweka link kwa description, but description sipo. Ukiingia Instagram follow hapo, ka hujaelewa ni text tu, ni DM, na reply DMs zangu sana sana, and you'll get your answer. Nitakuexplainia mwenyewe na voice note sana sana, and let's see you next time and peace out. Oh, by the way, ka huja subscribe, please subscribe and peace out.